Gani mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi hapa.
Okay.
Mange Kimambi bwana akiwa na marafiki zake wanatoka out na nini pamoja na tuseme ni familia yake, labda huyu ni rafiki yake wanaishi wote pamoja au ni
Ni rafiki yake ambaye ametokea Zimbabwe. Alikuja, alienda kule kwa Mange Kimambi.
Akumbe unamjua?
Ya, huyu rafiki yake anadai kwamba kipindi Mange Kimambi anasoma kule Zimbabwe alikuwa anaishi kwao, kwa hiyo amekuja kule ameenda kusalimiana vitu kama vile wana enjoy. Kwa hiyo ni kama familia kama familia.
Sawa, nali Mange Kimambi alisema kwamba Advanced Driver alienda Zimbabwe.
Si, baada sida kitu kama vile baada ya kumaliza baada ya la saba sijui akaenda kule kitu kama vile akaenda kusomea kule Zimbabwe.
Ni form ni O level Zimbabwe. Nakumbuka kwa historia bwana, wana Together tuliwaletea.
Yeah.
So huyu kumbe amekuja kumsalimia.
Yep.
Kwa hiyo Mange Kimambi akaamua kumburudisha na ngoma za watu ambao wanawakubali.
Okay.
Kumbe anamkubali hata Diamond bwana.
Ya, Diamond sio yeye anayemkubali, kulingana na ujumbe wake alioandika ni shoga yake, sasa ndio anamkubali Diamond. Kwa hiyo amesema kwamba tumekutana team Kiba na team Mondi. Sasa inabidi tu enjoy tu tusikilize nyimbo za wote.
Kwani Zimbabwe hamna wasanii?
Wapo wakina mziki ndugu yangu, mbona unataka kulazimisha asikilize akina Japlaza?
Kwani sasa ana au.
Akina Japlaza au akina King 998 yule. Wapo wasanii wanafanya, sema tu ni kwamba kuna mtu unaweza kuwa hata huko China lakini bado unafuatia mziki wa Burna Boy.
Kweli.
Kwa hiyo unaweza kwa mfano tunasikiza mimi napenda sana Justin Bieber, mtu anasema mimi napenda Chris Brown, yuko hapa Tanzania.
Kweli.
Kwa hiyo Tanzania kuna wasanii wapo, lakini anapenda sound ya yule mwamba. Yeye anampenda Mondi.
Sasa hebu tuangalie kwanza hapo video ambazo wameweza kuposti bwana wa Mange Kimambi pamoja na rafiki yake wakiwa wanaburudika, wanaenjoy, wakiwa wanatoka out.
Leta kwa wanangu vita. Naishia kwa like inside. Mashuti ka Ronaldo mwenye kulela wako
Sasa kama ambavyo tumetoka kuangalia hapo, Mange Kimambi akaja akaandika kwamba basi jana bwana tulikutana timu Kiba na timu Mondi au na timu Diamond. Anasema basi palinoga mbona tulikuwa ni hatari. Anasema tulitamani hata tusimamishe gari tucheze kwanza. Akasema kwamba alafu niwaulize wa Tanzania mnaoishi nje, hivi na nyie watoto wenu kwamba watoto wenu wananuna mkipiga nyimbo za Afrika. Anasema mnajua hapo watoto wetu walikuwa wanakaribia kulia eti nyimbo zinawapa headache.
Nyimbo gani hizo?
Nyimbo gani jamani hizi
Yeah, of course unajua kama nyimbo ielewi, yani unajua unatumia nguvu nyingi sana yani kuaminisha kama hii ngoma ni kali. Ukuta unaugua hata kipanda uso.
Hasa kwamba mwingine eti anadai hadi anajisikia kutapika kwa nyimbo Magodoro ameroko maji. Hao walikuwa wanajiuliza magodoro sasa anatoka maji jamani.
Hatari sana. Haelewi hata Kiswahili yani, alafu nakwambia sasa, hawa vipi hawa? Mbona ana enjoy sisi alafu tunakeleka yani hatuelewi kabisa. Kwa Mange Kimambi anauliza kwamba watu wanaoishi nje watoto wenu mkipigaga nyimbo hata za kina Alikiba wanajisikiaga ovyo?
Huyu mwingine anasema, anaendelea kwa kusema kwamba sisi tuliwaambia atakayetapika atapike, atakayeumwa kichwa anywe panado, ila sisi nyimbo tunacheza, pumbavu. Anasema juzi tumewavumilia, wanatupigia manyimbo yao ya Kiamerika, leo hawataki kutuvumilia sisi, eti Kenzo anaziba na masikio. Du!
Hataki kusikiliza.
Hawaelewi, ila wanaona wamama wako moto.
Hawaelewi kabisa yani. Wako wanaenjoy mziki. Manake mziki wetu hawaelewi kabisa watoto.
Hapa uone kama ametukana muziki wetu.
Mtoto wake
Mange Kimambi.
hajatukana. Yesu anacheka anasikiliza.
Sasa anaposema anajisikia kutapika kwa hiyo wimbo wetu.
Watoto yani wale wengine si unajifanya fanya yani watoto walikuwa yani mimi nyimbo wananikela ama nyimbo yenu yani kama hata kutapika ile mtoto.
Magodoro ameroko maji.
Kwa hiyo na Alikiba si mtombolo ndombolo ya solo ndo nini hicho, mtoto haelewi kabisa wanachokiimba. Kwa hiyo ndo hivyo, watoto wanajisikia vibaya, wanataka wapate ngoma za kwao za Amerika.
Huyu mwingine anasema kwamba Alikiba asipoona mchango wako dada atakuwa na matatizo.
Kwa mwaka huu.
Of course mwaka huu kampromote sana ise, kajitahidi sana.
Hadi Alikiba kamposti Mange Kimambi.
Alimuelewa sana.
Mchango ameuona.
Aliona kusema huyu binti huyu kajitahidi sana.
Yaani mchango aliuona.
Huyu dada
Na yule jamaa yule anasapotiwa na watu wengi, ila ku appreciate ni kazi.
Alikiba aga ni mtu mmoja si sasa mshikaji yule. Mimi hata simuelewagi yani Alikiba ni mwamba fulani ambaye yani yeye si anataka yani kivyake vyake tu yani ku appreciate hata ni nini yani hana hizo mambo ya kiki eti ni wengine mpaka wanaenda kufanya kama party, wanatoa ngoma wanaenda kufanya party nini akina Mondi hiyo.
Hajawahi kwenda kucomment kwa star yoyote hapa Bongo.
Yani nani Alikiba? Ni mgogoro.
Mange Kimambi na kuposti nyimbo kama mwehu, lakini comment ya Alikiba haipo.
Lakini hajawahi kwenda yani Alikiba ni kwa kweli ni mtu wa kipekee.
Ndio maana hata mwenyewe alipopostiwa akasema
Huyu.
Alikiba kaniposti.
Unajua jamani, unajua ashajitengenezea.
Hata kama ni Insta story ila kaniposti.
Unajua watu Alikiba ashajitengenezea mazingira ya watu, yani watu washamzoea hivyo kwamba Alikiba sio mtu wa kushubukia watu wasanii, kwa sababu hata tumuonage hata na wasanii yani wale kama kina tunaona kina Rayvanny wako na kina Young Lunya, kina Barnaba, kina nani, lakini Alikiba yeye ukimwona na msanii basi ni wasanii wake, yani kuona tu na wasanii tofauti tofauti, si nini wako kwenye department watu utakuwa na kina Gabos Gamba, kina yani watu ambao wategemea Alikiba na unakuta yupo nao anakula bata, anapiga nao story tena stories zile vitu vya muhimu.
Okay.
Alikiba sio mtu ambaye anapenda mambo ya show off, kujionyesha onyesha sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kweli.
Yuko busy na maisha yake, yuko live na maisha.
Hataki kutoa album, msemo wako wanaokupanda.
Wote wanaogopana. Sasa hivi ndo sasa hapo ndo walikuwa wanamwambia, nilikuwa napita kwenye comments za kwa Diamond namwambia kwamba Diamond unaenda unatua Marekani halafu hujatoa albamu.
Na album zinaweza zisitoke hizi.
Sasa unaenda kuimba magodoro yameweka maji, unaenda kuimba kwa sababu nyimbo ambazo umetoa mwaka huu ni hiyo na Kamata, halafu na hii hapa Naanzaje, nyimbo tatu ndio umetoa kwa mwaka huu. Sasa hizo unaenda kupigia show kwa Marekani. Kwani usitoe albamu sasa hivi watu wakaanza wakaenda kule, kama kuna nyimbo kali ndio labda umefanya na watu wa nje wakazikuta wanazielewa, ukaenda ukaimbe nao, kwa sababu utaenda kuimba wow, utaenda kuimba si naanzaje, watu wanataka vibe mpya, unajua zile nyimbo so, wanasikiliziana.
Kweli.
Naamini kabisa albamu hii ya Diamond inaweza kutoka hata mwakani. Mpaka sasa hivi na matumaini yameshaanza
Japokuwa ni 100% done.
anasema zimeshakamilika, lakini naamini kabisa zinazisitoke mwaka huu. Kama mwezi huu asipotoa, maana yake anaweza akatoa akiwa kwenye anafanya matua kule. Kwamba akatoa albamu kule kule.
Akatoa na album kule kule. Sasa itapromote saa ngapi?
Lakini pia inawezekana kwa sababu unajua kule anaweza kwa sababu huku unajua kuna mambo ya launching, inaweza akafanya kui launch akaifanyia kule Marekani. Kama hivyo hivi ya kwanza ifanyaga Kenya. Kwa hiyo maana yake anaweza kaenda kule akatoa na albamu yake akafanya launching yake akaitambulisha vitu kama vile ikaenda viral. Huenda pia ni target yake kwa sababu kijana ni mbunifu, waga anafikiria kumbe nifanye nini, alafu ana watu kama kina Sallam SK wanamwambia dogo fanye kineki kineki kuweka mambo fresh. Tusikilizie tu, tuwe wavumilivu. Alikiba anamsikilizia Diamond, Diamond anamsikilizia Alikiba, Alikiba anamsikilizia Harmonize, Harmonize anawasikilizia wote.
Umesema kwamba sasa yule dogo anasema kwamba sasa yule dogo kule nyuma mbona anavyo ilivyopigwa ndombolo akaanza kulia, itakuwa timu Monde huyo. Mwingine anasema kwamba na Kenzo ni timu Kiba kabisa, sababu za Kiba masikio kwamba kwa sababu kaziba masikio kwenye magodoro.
Hapa kaja kuachia.
Hapo akaja kuachia kwa ndombolo.